Wakiambiwa waende tena VETA wakati wako na degree, it does not make sense. Tumechoka kulia kimya kimya nyumbani na mama zetu na ndugu zetu wengine ambao wameuawa, kaka zetu, wadogo zetu, na watoto ambao walikuwa wako tumboni. Kwa hiyo tumechoka kuomboleza kwa sababu bado tunaomboleza na hatujui haya maombolezo yetu yatafika ukomo lini. Kwa hiyo tumechoka na hivyo kila kitu tumechoka kwa kweli, na ndio maana tuko hapa. Mi labda niseme kwamba kupigana muda mrefu na hizi harakati kuna uchosha moyo, lakini tusichoke kwa sababu daima ni mbele. Waswahili wanasema atafutaye achoki na akichoka ameshapata. Sasa Oktoba 29 ambayo ilikuwa hiyo siku ambayo ni kama alama kwetu wanaharakati na wapenda haki, na damu za wenzetu bado zinatulilia. Kwa hiyo kunyamaza ni sawa na usaliti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuko hapa ili tuende pamoja. Hatuendi kupiga mtu, hatuendi kuvuruga duka la mtu, tunaenda kusimama kifua mbele na kusema Tanzania ni yetu sote. Watatuambia turudi nyumbani, sisi tuseme no retreat. Watatuambia mtaumizwa, sisi tunasema tayari tumeumizwa kwa miaka mingi, miaka 65 ya uhuru. Mtanzania bado hajui kusoma na kuandika, Mtanzania bado mjinga, Mtanzania bado anakosa huduma mahospitalini, watu wanakufa ovyo, wamama wajawazito vifo vinaongezeka badala ya kupungua. It's a shame kwa Mtanzania bado kufa na malaria, miaka 65 ya uhuru. Wanakula wachache na watoto wao wamefanya nchi ya kifalme. Maumivu ya leo ni kwa ajili ya amani ya kesho. Ndugu zanguni, lazima tusimame, twende mbele, tusichoke. Kama unahisi kuogopa ni sawa. Ujasiri sio kukosa hofu. Ujasiri ni kusimama hata na hofu yako utasimama, kwa sababu wewe ni jasiri. Hata Yesu alipokuwa msalabani, mauti alipotaka kumfika, alimuomba Baba, kama ikikupendeza niondolee kikombe cha mauti, lakini ilibidi iwe hivyo ili neno litimie. Kwa hiyo hofu ni kawaida. Kesho ukiwa mzee, kwa mfano, mtoto wako atakuuliza, baba, mama, anti, uncle, tarehe 29 Oktoba 2025, Mungu wangu nataka kulia, tarehe 29 Oktoba 25 ulikuwa wapi wakati Tanzania ilipohitaji sauti yako? Usimjibu nilikuwa nimejificha nyumbani nasikiliza habari, kwa sababu wewe ni pandikizi. Ukiwa mwanaharakati utajenga historia, utajivunia mbele. Oh, Jesus. Utajivunia mbele na utamwambia nilisimama na Watanzania wenzangu kwa amani. Simama leo kwa ajili yako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya watoto wako wa kesho na kwa ajili ya maendeleo mazima ya taifa. Nasema tena, no retreat, no surrender. Tuko pamoja ndugu zangu na tutashinda. Kabla sijarudisha mic, ningependa kuambia tafadhalini sana watu wa TikTok, Facebook ambao mnanisikiliza na kaka Nuruvazi, kuna turudi tena Discord. Discord kuna magrupu ambayo yatafika yatafunguliwa na vyumba tofauti. Kutakuwa kuna magrupu tofauti, utatafuta grupu lako utaingia hapo, na tutakuwa na codes. Hizo codes wakati wa maandamano na zitatumika kwa wiki.
Nijaribu umeenda wapi?
Nani kamshusha? Nijaribu tena tusikilize.
No, I don't think kama ameshushwa.
Ni mtandao da, tumekosa nondo za Clubhouse mpaka hapo watakaporudi. Basi wakati tuna
Na ni kingine nani Miriam, kwa mtu ambaye ana namba za Sama, Sama kuna muda alikuja hapa amepanda, afu alishuka ghafla, afu hapatikani kwenye simu. Kama kuna mtu anaweza kumpigia ambaye yuko naye karibu kwa simu ya kawaida ampigie, afu hapatikani online. Alipanda hapa, sijajua ni simu imezima chaji au vipi, kwa sababu sio kawaida kwa Sama kuna nini Au labda kama simu imezima. Maana nimejaribu nimemuuliza kwa nini umeshuka na simu yake haipo hewani. Kama kuna mtu ambaye anawasiliana naye kwa karibu, hebu amcheki tafadhali.
Akari nafikiri sijui ni mtandao ameshuka. Jamani, wakati tunasubiri connection back kwa Clubhouse, nafikiri Mtukazi amekaa hapa muda mrefu, aongee Mtukazi, alafu kuna Dr. Harris nimemuona hapa. Huyu ni mwanasheria wetu msomi, ni kaka yetu. Ngoja Mtukazi amefika mapema sana kabla ya wote waliokuwepo hapa sasa hivi. Tumsikilize Mtukazi alafu tutaendelea wakati tunasubiri Clubhouse warudi hewani kutokana na network. Mtukazi fungua maiki tutaptapu. Jamani, namba iko chini sana, hatutaptapu, tutaptapu, tutaptapu.
Mpandisho hapa amesharudi.
Asante, asante, asante sana.
Miriam, mpandisho amesharudi tayari.
Ya, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Mtukazi endelea wakati nani anarudi, endelea.
Wapi? Mtukazi endelea, usijali, sisi tunaangalia huko.
Ya, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza niwapongeze watu wana nondo bwana, watu wana nondo. Yaani mimi naweza kusema kitu kimoja, si tuna kila sababu ya kutoka na kukomboa Tanganyika yetu. Unajua vitu ambavyo vinaongelewa ni vitu ambavyo vipo na tunaviona kila siku. Watu ambao tunapambana nao sisi tunajua kwamba ni watu ambao wanafuata katiba, wanafuata sheria, wanafuata taratibu, lakini kiuhalisia katiba hiyo sijui sheria sijui na nini hivyo ni sisi ndo tunajua, lakini wao ni kama vile wamejitengenezea dunia yao fulani hivi, yaani wao wanaamua kile ambacho wanataka wao, lakini sisi huku tunaposema sijui tuna katiba, sijui tuna sheria, hiyo sheria ni sisi ambao tunaongea huku chini, sisi raia wa kawaida, lakini hao viongozi hapo juu ni kama wametengeneza kadunia kao ambako wanaamua wao watufanye nini, wanaamua wao wafanye nini. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ishu ya kuwatoa hawa viongozi ni sisi wenyewe kuamua. Tusipofanya maamuzi magumu hawataweza kutoka, na mwisho wa siku wataendelea kutumaliza. Tunaona mambo yanavyoendelea sasa hivi kwamba mpaka askari wa kawaida anaweza akaamua afanye kile ambacho anaona ni sahihi. Maana yake huyu mtu amepata amri kutoka juu kwamba ikitokea chochote kuhusu raia, maliza, ua, kwa sababu askari hawezi kutoa maamuzi kama yeye akamuua raia wazi kabisa kama inavyoendelea sasa hivi, au kumteka mtu kumpeleka pasipojulikana. Hiyo kitu ni ngumu kwa askari wa kawaida, ila tunaamini kwamba haya ni maagizo kutoka juu. Haya ni maagizo ambayo yanawapa kiburi hawa watu, na tusipo pambana tukapambana tukatoa mapema, mambo yanaenda kuwa mabaya zaidi. Mambo yanaenda kuwa mabaya, tunaenda tukiisha taratibu. Angalia yule kijana wa Arusha juzi ambaye ameuawa Ngorongoro kule, jinsi anavyoelezea, unaona wazi kabisa kwamba yule askari alikuwa anafanya kile kitu akiwa ana confidence kwamba hata bosi wangu uko juu ameruhusu haya ambayo ninafanya. Alifanya vile akiamini hakuna sheria yoyote ambayo itambana. Hata kama tumeambiwa wamekamatwa, lakini mwisho wa siku wale wamekamatwa kwa ajili ya usalama wao na sio kwa ajili ya kitu ambacho wamekifanya. Wamekamatwa kwa ajili ya kulindwa, lakini mwisho wa siku itaenda, wataachiwa na watarudi uraiani kama kawaida, wataendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Kuhusu Zanzibar, hakuna kitu ambacho atakwambia, yani hakuna mtu ambacho, yani tumebebwa tu na mkumbo, yani tumefuata mkumbo kwamba tumeungana na Zanzibar, lakini mwisho wa siku tunachokipata hakuna anayejua, hakuna anayejua. Huu muungano ni muungano ambao unawafaidisha watu wachache, viongozi wachache ambao wenyewe wanajua wanafaidikaje, lakini sisi raia tumebaki fata mkumbo, hatuelewi chochote, hatujui chochote ambacho tunakipata kuhusu muungano. Sana sana Wazanzibari, mimi ninavyoona huu muungano wakati wanaungana, ninavyoona mimi ni kwamba Tanganyika ndio ilikuwa inaomba kuungana na Zanzibar, lakini sio Zanzibar kwamba alikuwa anataka kuungana na bara. Mimi naona hivyo, ndio maana yeye alitoa masharti yeye aweze kubenefit zaidi kuliko sisi wa Tanganyika. Na mpaka leo tunaona wabunge wanatoka Zanzibar wanakuja kuingia kwenye bunge letu, wanalipwa.
Wanapata stahiki zote, lakini wana impact gani huku bara? Kitu gani ambacho wanakifanya ambacho kina impact moja kwa moja huku bara? Hakuna. Ina maana sisi tuliwaomba waje kwa lengo la kuungana nao hao viongozi waweze kufaidi huo muungano, lakini sio sisi wananchi. Sisi tumebaki tunateseka, tunaumia, hatuna kitu tunachokipata. Kama mnavyoona sasa hivi viongozi, rais ambaye tunaye anajaribu kujiwekea ulinzi, yaani anajaribu kuimarisha ulinzi wake binafsi kwa kuingiza viongozi wengi kutoka Zanzibar. Ukiangalia huko jeshini, wakuu wa majeshi, mawaziri, viongozi wengi huko jeshini amewatoa Zanzibar, amekuja kuwaweka huko Tanzania bara. Kwa sababu gani? Hicho ni kitu cha kujiuliza kwamba kwa nini, lengo ni nini haswa? Yaani siamini kwamba Tanganyika tumekubali kutekwa na kisiwa kidogo kama Zanzibar. Kwa sababu ni kama tumetekwa, tunafaidi nini? Yaani kuna nini ambacho si kama Tanganyika raia kawaida tunakifaidi? Kwa sababu ukienda Zanzibar unaenda kama vile unaenda nchi nyingine. Lakini Mzanzibari akitoka Zanzibar kuja huku anakuja kama vile anaingia nchi yake. Lakini sisi tukienda Zanzibar ni kama tunaenda nchi nyingine. Hiyo kitu haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho aliongea yule mtu kutoka Clubhouse, mimi nakiunga mkono moja kwa moja kwamba hatuwachukii Wazanzibari wala hatuna chochote kile, yani hatuna vitu personal na Wazanzibari, bali sisi tunaishi na huu muungano, na hiki ndio kitu pekee ambacho tukiweza kukishika na tukaongeza kasi, tukasema sasa hatutaki Mzanzibari huku bara, hicho kinaweza kutusaidia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni kweli moja kwa moja kwamba tukikataa muungano moja kwa moja tumevunja katiba, ambayo hii katiba ndio viongozi ndio kitu wanachokishikilia sasa hivi kwamba tunafuata katiba sijui na nini, lakini kiuhalisia hiyo katiba hawaifuati. Kuna makosa mengi wanafanya nje ya katiba, kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya nje ya katiba. Wameua watu Oktoba 29. Katiba haikuruhusu mtu auawe. Kitima aliongea vizuri kwamba hawa ambao wameuawa hakuna hata mmoja ambao tumeona amekamatwa akiwa na silaha. Wao wanasingizia kwamba waandamanaji walikuwa na silaha, lakini wamekamata watu wangapi wamewaweka ndani? Hatujaona hata mtu mmoja ambaye amekamatwa na silaha au amekuja kutuonyesha kwamba jamani, tumekamata waandamanaji hawa walikuwa na silaha hizi. Hakuna. Kwa hiyo hiyo ni mbinu tu ambao wanatumia kutuona sisi kama vile watoto wadogo ambao hatujielewi, wanatudanganya vile wanavyotaka wao, kitu ambacho mimi naona sisi wanaharakati ambao tunajielewa, kwa sababu tuseme tunaojielewa, kwa sababu yako matotogoso mengi ambao hawajielewi, tunaweza tukachukua maamuzi magumu, na tunaweza mpaka tulipofikia sasa hivi tunaweza tuchukue maamuzi magumu. Oktoba 29 sio mbali, tuna kama siku 70 nadhani kama sijakosea, tuna kama siku 70 tu za kufanya maamuzi magumu kwenda kuwatoa hawa, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaenda kupata mateso ambayo hayajawahi kutokea, kwa sababu wao ndo wanaamua tuishi, wao ndo wanaamua tuwe uraiani, wao ndo wanaamua tule nini, wao ndo wanaamua tulale, yani wao ndo wanaamua kila kitu. Sasa jinsi tunavyotangaza maandamano halafu hatutoki vile ambavyo vinatakiwa, wao pia wanazidi kupata nguvu, wanazidi kusema tu au kuhisi kwamba tunaongea tu kila siku lakini hatutoki. Kwa hiyo mimi naomba Oktoba 29 iwe siku ya historia, tukaandike historia kuwatoa hawa wahuni. Mimi naita ni wahuni kwa sababu hakuna kiongozi aliyechaguliwa. Naogopa kiongozi ambaye hajachaguliwa, anaweza kuamua kufanya chochote kwenye kichwa chake kwa sababu anajua hukumchagua. Huyo ni kama kibaka tu ambaye ameamua kukaa hapo na kutawala vile anavyotaka. Angalieni yule mama kaenda Zanzibar kule, wala hana wasiwasi, hana wasiwasi kwamba kuna watu wanaumia, kuna watu wako magerezani wanateseka, kuna watu wanauawa. Hana wasiwasi kwa sababu anajua kabisa kwamba sisi watu ambao anatutawala anahisi kwamba ni watu ambao hatujielewi, anaona kama ni watu ambao hatuna akili, lakini kiukweli ni kwamba ni watu ambao tunajielewa, ni watu ambao tuna akili, tunajua tunachokifanya.
Hizi harakati hatujaanza leo, tulianza muda mrefu sana kabla ya uchaguzi. Kuna mambo mengi tumeona watu wameuawa, watu wamefumuliwa ubongo, watu wamepigwa risasi, utumbo umetoka nje. Yaani tumeona kila aina ya takataka. Kwa hiyo hizi hasira ambazo zipo kwenye mioyo yetu, zipo kwenye vichwa vyetu, ninaamini kwamba tukiitumia fursa vizuri, tukatumia na hizi hasira na haya mambo yanayotokea sasa hivi kwa wingi wetu, hakuna kitu kitakachoshindikana. Ni lazima tuwaonyeshe kwamba sasa tumechoka, tunahitaji mabadiliko. Asante sana.
Asante sana Mtukazi, asante sana Akari. Unataka kuongea ndugu yangu Akari, kwako.
Nimerudi. Nilikuwa nataka dada Anne Marie amalizie kwa sababu ile akaunti nyingine naona ilikuwa nachezewa.
Safi sana. Sasa umerudi vizuri kabisa. Hiyo picha naipenda sana Akari. Hivi ndo nilivyokuzoea. Ona yule mdudu.
Asante. Aya, karibu dada Anne Marie.
Asante, shukran sana. Sikumbuki hata nilipokuwa, kwa hiyo nitaongea tu randomly. Nakumbuka nilishawasalimia, sasa sijui wapi ilianza kuleta shida.
Nikumbushe, nikumbushe.
Lakini okay.
Ulikuwa unazungumzia, okay, ulikuwa unazungumzia ile ishu ya kwamba unafikiri ulimaliza ukawa unakaribia kuaga, lakini ulikuwa unakumbushia kuhusu Discord.
Sawa. Okay, asante, shukran sana. Kabla sijaenda kwa Discord, ningependa kuongea kitu kidogo sana kuhusu muungano kwa ufupi tu, kwa paragrafu moja au mbili. Nafikiri kuna baadhi ya watu ambao pia ni Wazanzibar wako katika hizi harakati, wasijisikie vibaya, lakini kwa bahati.
Watanganyika nafikiri Akari leo wameamua kudili naye kwa sababu anaona anatuunganisha na watu wa Club House na wanatoa madini. Mimi kwa heshima na taadhima nimkaribishe kaka yetu Dr. Harris wakati tunamsubiri Akari karudi.
Sorry.
Asante Akari.
Kuna moderator ananishusha. Nuru, naomba pay attention. Kuna moderator ananishusha.
Ni moderator kweli ama ni mtandao Akari?
Nimepata message. Nimeona imesema moderator ameni disconnect. Haya,
Ah,
Ni nani huyo?
tuendelee.
Unaweza ukakumbuka jina lake ili wamtoe, kwa sababu sasa atakuwa anatusumbua.
hebu angalia jina mpenzi wangu, kwa sababu sinaonyesha jina, sifikiri kama ni
No,
Ukumbuki jina la huyo moderator?
moderator.
haionyeshi no, ambaye anaweza kuona nani moderator aliyeshusha ni nani? Ni host mwenyewe. Na sijaona kama
Ndio maana nimekuambia pay attention. Nimeona imesema moderator disconnected. Haya,
Sifikiri kama.
Okay, ngoja nitaangalia.
tuendelee.
Moderators, tafadhalini.
Sawa, karibu sana Akari, endelea, sisi tunakusikiliza.
Kwani kile
Jamani, tutaptap wakati tunasikiliza Club House, tutaptap ndugu zangu.
ngoja nikague moderators wangu au nilimpa chao moderator. Maana moderator wote ambao nimewapa.
Karibu dada. Haya, tumsikilize dada.
Tuendelee.
Karibu.
Asante sana, poleni kwa hilo. Ndio wanaharakati. Anyway, na mimi labda tu niseme kwa ufupi sana, nadhani hawapendi kusikiliza hii, lakini ukweli ni kwamba muungano ndio ulioleta CCM, Afro Shirazi Party na chama cha TANU kikazaliwa CCM. Kwa maana hiyo tumeshaelewa mpaka hapo, tuna hit to the source. Bila muungano hakuna CCM, bila CCM Samia sio rais bara, na wala wale wabunge wote sio wabunge Tanzania bara. Kwa maana hiyo muungano tukiukataa, hakuna cha CCM na hakuna kitu kinachoitwa Tanzania. Kwa hiyo tukikataa hapo, tunaenda mpaka kwenye Tanzanite iliyobeba jina la Tanzania, tunaenda kubadilisha. Kwa hiyo tu wanajua ni hili ni kwamba bila muungano hakuna CCM, na ndio maana wanang'ang'ania, umekuwa kifo kwetu sisi wa bara hasa. Kwa hiyo kwa amani kabisa, ni bora muende kwenu, ili zogo likianza sintofahamu, msije mkasema hatuwapendi au hatujawaambia. Lengine tu labda ningependa kusisitiza kuambia kwamba watu ambao wataenda kujiunga Discord, tafadhalini sana, Discord, Discord, Discord. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo utavikuta pale Discord. Utaingia kwenye kikundi ambacho wewe unadhani unaweza kuisaidia nchi kuingia huko. Kuna kikundi kinaitwa No Retreat No Surrender kiko huko, lakini majina kamili yatakuwa this week. Na kuna kikundi pia cha mambo ya logistic na mambo ya first aid. Hii ni kwa ajili ya maandamano yanayokuja, na vikundi vingine majina ni sitoyataja yote kwa sababu ya muda, lakini ningependa kuambia au kuwaomba Tafadhali, kama tunaweza kuanza kuchangia maandamano yanayokuja mapema, itakuwa jambo la busara zaidi kuliko tukianza kutafutana wakati wa maandamano. Kwa hiyo hilo tu, mi ningependa tena kuwashukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni sana, mnafanya kazi nzuri. Shukrani sana dada Anka.
Asante dada Anne Marie. All right, tunaendelea. Cute Marie, I'm not sure if you wanted to speak.
Jamani, na mimi naomba niongee, mmesubiri sana leo.
Okay, Laika, karibu. Tutarudi Clubhouse.
Asante jamani, nina kama siku mbili naumwa nikifikiria tukio lililotokea Arusha. Mimi nafikiri sasa huu udhaifu umezidi. Sawa, tutasubiria hayo maandamano, tutaandamana hiyo Oktoba 29, lakini mimi nilikuwa napenda sasa hivi watu waanze kuchukua action sasa, waanze kuchukua action. Tukio kama lile linatokea, watu wanajikusanya nyumbani hivi, hakuna uwezekano watu wakakusanyika wakaenda eneo la tukio au wakafanya kitu chochote tu jamani, hmm? Aliyeua anafahamika, mashahidi wapo. Kitu kinachoniuma utasikia eti upelelezi unaendelea. Hivi huwa wanapeleleza vitu gani? Alafu kwenye hizo issue hutamsikia Msigwa akiongelea hicho kitu, hutamsikia waziri mkuu, hata huyo Makonda mwenyewe anayewapaga nyama anawalaghai waghai ila huyu Mungu ni wetu sote. Mi nasema huyu Mungu ni wetu sote, kwa sababu kuna kipindi yule sasa alikuwa kama ndo rais wa nani, lakini sijawahi muona kwenye janga akisimama nao hata siku moja. Na watu lazima wajifunze kwamba watu kwa ajili wapo au viongozi waliopo wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tukio lolote, janga lolote litakapowakuta, hakuna watakaposhika wala hakuna watakayemsikia akiwaongelea. Na kitu kingine sasa kinachoniuma kwa sasa hivi, yaani tumerudi kule kule, ni kushabikia mziki, ni kushabikia mpira. Hivi tuna raha gani eh? At least wakati baada ya Mo 29 watu unajua mpaka wasanii wenyewe walikuwa wanaogopa. Sasa hivi hali imerudi kuwa kama ya kawaida. Hivi ni kweli tunaumia jamani? Hivi Kanuru, naomba nikuulize kitu kwa mfano, sijui kama ni akili zangu au nawaza sana kupita kiasi, maybe I'm just overthink. Watu wameuawa na wale maaskari, walionusurika wapo na wanawajua kwa sura. Nilitarajia yule askari alienda pale kutoa pole au kufanya chochote, angewaita wale vijana wakaenda lile eneo la tukio, wakachukuliwa wale watu wakaenda wakashughulikiwa. Au mimi nafanya mambo haraka? Yaani huo upelelezi waga ni wa nini yani?
Yaani wanasema polisi kwamba wameshawachukua wandugu wako wamewashikilia, lakini sisi tunajuaga kwamba hamnaga kitu wanachokifanya polisi, hamnaga kitu.
Kuna mtu ametoka kuongea hapa anasema watu polisi wanakuwa kama wamepewa uhalali wa watu wameshapewa uhalali wa kuua. Kuna mtu yuko juu juu huko, alikuwa ni rafiki yangu, lakini siku hizi sitaki kabisa, yani tokea ndugu yangu amekufa niliwachukia hao watu. Kwa hiyo before tulikuwa tunaongea tu kawaida nini fresh. Hao watu wanaruhusiwa kuua sasa hivi ni kama mwaka wa 4, yaani ni ruksa. Ndio maana unaona mtu hata polisi akiua huwezi kukuta eti kwa nini umeua, wana ruksa ya kuua, so they do whatever they want and no one ask. Eh, unapata majanga kama haya, yule mama yuko huko hivi. Kwanza hivyo vitu wanavyovifanya huko, sijui Kizimkazi, vina faida gani kwenye nchi yetu sisi? Hivi unajua majanga tulionayo, maji hakuna, umeme shida, watu wanaumwa wanakufa kwa umaskini, lakini mabilioni na mabilioni anaenda kuandaa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, watu wanasherekea huko. Tuna raha gani wa Tanzania? Na sisi tunaunga mkono mpira, tumeweka vichwa mbele, miziki hivi hivi hivi, tuna raha gani jamani? Mimi nawaasa watu jamani, kwa sasa action zianze kuchukuliwa. Mimi nina imani kama wangetoka watu 1,000, kundi la watu 1,000 wakaenda kwenye hicho kituo, nani kaua, wakamchukua, si mna nyie mnamuua hata hapo hapo, mnamalizana hivi. Watu 1,000 ndo hivi watu Unajua sasa hii kukaa tunajitia uoga uoga, sasa tunaogopa, tunajikunja, ndo inazidi kuwafanya wao wavimbe sasa. Lakini tukisema yani hatuna silaha, hatuna chochote, lakini tuna uwezo wa kusimama na kujisimamia mpaka tutakapofika. Na wao ni binadamu, wanaweza wakaogopa, lakini kwa hii hali eti wanaua, alafu polisi anakuja pale anawaambia maneno ya Mungu, wana dini gani wale kwenye mioyo yao? Wana utofauti gani? Akija mtu kama huyo tuweni mbio, yani ifike mahali tujisimamie jamani. Kwa mimi yangu ni hayo tu, hakuna wa kutusimamia zaidi yetu sisi, na tusipochukua action, huu udhaifu unaoendelea, hebu imagine mtu anampiga, anamwambia mtu avue nguo, apite kwenye miba. Hivi miba ya Arusha unaijua wewe? Hivi ni kifo cha namna gani unamuua mtoto wa mwenzi? Hivi unamwangalia anagaragara kwenye ile miba, damu zinatoka, anaumia. You just stand, yani una enjoy. Una enjoy. Wana enjoy yani kuona sisi tunateseka, tunakufa, yani wanasikia raha yani. Yani mateso yetu ni raha kwao. Hivi binadamu kabisa una roho ya nyama, unamgaragaza mtoto wa mtu, kijana ambaye anategemewa mpaka anakufa. Umemvua nguo. Na kwa nini kila siku hawawezi kumuua mtu mpaka wamvue nguo? Wanakuaga wana nini hao? Alafu eti haya wanajulikana, eti upelelezi unaendelea. Upelelezi wa nini? Upelelezi kitu gani jamani? Maiti haijaonekana. Mtu kasema maaskari walikuwa ni watatu na wafahamu, lakini sijaona kiongozi yeyote hata akisimama akasema jamani, twendeni, kijana yuko wapi? Tukaonyeshwa basi, hata tunapewa moyo, tuonyeshwe basi, hata mtu unapata moyo kwamba kuna kitu kinaendelea. Lakini kwenye upumbavu upumbavu tu, kuongea vitu ambavyo havina msingi tu, lakini vitu vya maana yani haviongelewi kabisa yani. Na hiki ndo kitu ambacho kinatia hasira sana. Hiki ndo kitu ambacho mimi kinanifanya hata saa nyingine hata silali yani. Mbona kwenye vitu vya kijinga utakuta eti Msigwa ameposti, eti Heche ameposti maji machafu, eti na yeye ameposti maji masafi. Upumbavu mtupu yani, ujinga ujinga yani. Nchi, serikali na wananchi imekuwa kama mtu na mke mwenzie. Wananchi wanaongea haki, viongozi wanataka hapo wanadhani wanaweza kupindisha mambo. Tumeshaamka jamani, tusimame tujisimamie, hakuna kutuokoa zaidi yetu sisi. Hatuna silaha lakini tuna Mungu. Hatuna kisu, hatuna upanga. Tarehe 29 Oktoba ni kutoka. Afe kipa, afe refa, mechi itachezwa. Hatuna silaha, hatuna chochote, lakini tutatoka. Tutakufa na tai kama Wajerumani. Asanteni sana.